Mwanamke aliyefahamika kwa jina la Ashura Atibu mwenye umri wa miaka 20 na mtoto wake Humphrey Komba mwenye umri wa miaka 3, wakazi wa mtaa wa Buguruni mjini Njombe, wamekutwa wakiwa wamefariki kutokana na jiko la mkaa alilokuwa ameacha mama huyo wakati akipika njegere katika mgahawa alikokuwa akifanya kazi. Belutina Ndone ni mzazi wa Ashura, amesema walifika katika mgahawa uliopo Mji Mwema alikokuwa akifanya kazi na kukuta mlango wa mgahawa umefungwa, hatua iliyowalazimu kubomoa mlango wa mgahawa huo na kukuta mwanaye akiwa ameshafariki huku akiwa amekumbatiana na mtoto wake. Tulibomoa mlango na kuingia, tulikuta pia alikuwa ametengeneza maandazi huku ikiwa imebandikwa mboga kwenye kigai. Tulipoingia chumba alicholala, kwa kuwa hakina mlango, tukamkuta amelala na mwanaye amemkumbatia na simu yake ikiwa pembeni, na mkono mmoja alikuwa ameshika hela na mwingine amemkumbatia mtoto. Yolanda Ngulo ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Buguruni na ametoa wito kwa jamii kuwa makini na moto unaotokana na jiko la mkaa na kuomba wanaotumia majiko haya hasa wakati huu wa baridi kuhakikisha wanazima jiko na kuweka nje ya nyumba inapobidi kabla ya kwenda kulala. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.